Mtu anayeumiaga sana na kichwa kinapiga uso huu karibu na paji la uso. Jesus. Jesus. Bwana anahitaji kukuponya. Kama uko, shika kichwa chako mahali ulipo. Iko nguvu inashuka na ni kwa ajili ya kutuhudumia. All right. Yuko mtu anaumia na kifua, sijui ni nani. Ana experience kifua kubana. Jesus. Lakini Mungu anakusudi na wewe. Bwana anahitaji kukuponya. Kama uko, wewe shika kifua chako tu. Okay. Jesus. Yuko na mtu ana maumivu mkali kwenye kitovu na chini ya kitovu. Neema ya Bwana ikutembelee. Kama uko mahali hapa au uko mtandaoni, shika tumbo lako. Nguvu ya Bwana ikakushukie mahali ulipo. Jesus! Hiyo operation ya kwako hiyo nguvu ya uponyaji ikapite sasa. Kifua, wewe uliokaa kwenye kifua, wewe ulioshikilia kifua, ninakuamuru kwa jina la Yesu, toka, toka, toka ndani yako. Maumivu ya kichwa, utaji uliovishwa, ninauyeyusha kwa jina la Yesu. Toka, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ninatangaza uzima tangu sasa na hata milele. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Ukawe mzima. Ukawe mzima tangu sasa. Tangu sasa. Tangu sasa na hata milele. Bwana Yesu, ninakushukuru maana umeugusa haja zao na unatenda sasa na utukufu wako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Tumalizie. Kuna kitu nakipokea kipya. Yuko mtu anatesekaga na moyo kuumia. Moyo unaumia sana. Moyo unaumia.
Na wakati mwingine ukianza kuumia hujui hata kwa nini unaumia. Mungu ana kusudi na wewe. Bwana Yesu, wewe wajuaye watu wako, uchunguzaye asirini, uchunguzaye asirini, unajua sababu ya mioyo kuuma. Nenda kaponye sasa. Tunahitaji amani ya kwako ikatawale na uzima wako kaonekane katikati ya watu wako. Nami ninatangaza uzima ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila aliyepitia pito la mioyo kuuma, Baba, amani yako ikatawale ndani yake. Mpe uzima na amani, mpe afya na kicheko sawa sana utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikiomba na hata kushukuru. Amen. Mungu awabariki. Kama kuna mtu ana neno anasema hili ni zito sana mchungaji, natamani tuombe pamoja. Ambao umeona wakati unafanya maombi na umejiombea ukaweka mbele za Mungu, lakini ukasema hili siwezi kwenda peke yangu, inahitaji tubebe wote. Unaweza ukasema, na ukiona kwa sasa huwezi ukasema, unaruhusiwa hata wakati ukimaliza ibada ukasema, mchungaji, kuna hili natamani tuombe. Karibu, tutakuwa na dakika kadhaa za kumwita Mungu. Najua kuna kitu ambacho Mungu anatamani kutenda katika maisha, lakini huu uwepo na hii nguvu Roho anazidi kusema nasi usiku na mchana. Na kuna vitu ambavyo huwezi uka experience sasa hivi, ila vitatendeka kwenye maisha yako. Kadri unavyozidi kusogea ndio unazidi ku experience. Ambao hudhani kama kingefanyika unakiona kinafanyika. Hudhani kama ungevuka unavuka. Mungu yuko kazini anafanya. Mungu wa mbinguni awabariki mno.
Amen.
Mpe Bwana makofi ya shangwe. Mbarikiwe sana. Tukae.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Basi tunapenda kumshukuru tena mchungaji kwa mahubiri, mafundisho na maombi. Natumaini kila mmoja wetu amebarikiwa mahali popote ulipo, kama uko hapa au uko kwenye mtandao, kila mmoja amepokea katika sehemu yake. Amen. Amen. Basi linalofuatia saa hizi ni sadaka. Tunaomba mkaribie, kutakuwa na chombo hapa mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haya ndiyo matangazo yetu ya leo Jumapili ya tarehe 25 mwezi wa 9 mwaka 2021. Tunawashukuru wote mliofika kwenye ibada yetu siku ya leo hapa kanisani na wale wote mlio kwenye mitandao na wale watakaosikiliza baadaye. Mungu awabariki sana. Na tunaona tuna mgeni leo, tunamkaribisha sana katika ibada yetu ya Kiswahili. Naomba mpe mic ajitambulishe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asanteni. Mimi naitwa Sami Mario, nakaa Galveston, Texas. Niko na Jackson, mwingine Jackson. Asanteni kuniacheni kushiriki na nyinyi.
Amen. Karibu sana.
Asante.
Basi naomba tumkaribishe mgeni wetu kwa mazito matatu. Ubarikiwe na Bwana. Amen. Tunapenda kuomba samahani kwa wale watoto walioko katika mtandao wetu wa Facebook. Kulitokea na hitilafu ya sauti, walikuwa wanashindwa kusikia, na mlikuwa mnaona watu wanakimbia kimbia, nilikuwa wanalalamika hawasikii. Tunaomba samahani sana na tunawaambia kwamba tutatuma, kuna redio kwenye YouTube kwa tutatuma baadaye, mtaweza kuangalia, na tunaendelea kurekebisha mitambo. Tunaomba samahani, lakini tunaamini shetani ameshindwa, kila kitu kinaenda salama. Amen. Amen. Tunapenda kumshukuru sana Mchungaji Daniel Migera kwa utumishi wako, kwa neno la Mungu na maombi. Mungu akubariki sana. Na pia tunakushukuru kwa kutuongozea mkesha wetu ile siku ya Ijumaa. Tulibarikiwa sana, naamini kila mmoja wetu alibarikiwa. Amen. Amen. Ijumaa ijayo tarehe 1 mwezi wa 10 tutakuwa na Bible study saa 3:30 usiku, itaongozwa na Mchungaji George Chege. Karibuni sana, na mkipata matangazo tuwakaribishe na wengine. Watu wengine kwenye magrupu wanasahau kuona, kwa ukipata tangazo kuwa misionari, karibisha wengine 10, 15 ili wote tujumuike na kujifunza neno la Mungu. Amen.
Amen.
Mwanajumuiya mwenzetu Agnes Mboya anayekaa hapa Columbus alipata msiba Tanzania na kupoteza ndugu zake 6 kwenye ajali tarehe 22 mwezi wa 9. Tumuinue mwenzetu kwenye maombi kwenye msiba huu mzito. Na ndugu zake wengine wawili bado wako ICU, tuwainue pia kwenye maombi. Na pia anapenda kutukaribisha leo ana misa ya msiba nyumbani kwake saa 10 jioni. Anwani yake ni 7469 Bullseye Drive, Canal Winchester. Kwa maelezo zaidi na namba ya simu unaweza kumwona mmoja wa kiongozi atakupatia. Na tutaomba mchungaji kabla ya kufunga ibada tumuinue mwenzetu kwenye maombi. Watoto wetu bado wanaendelea na ligi yao ya mpira wa miguu. Tunaomba wazazi na walezi kila Jumamosi asubuhi wanakuwa na mpira, tuende tukawa support na pia kuwaombea Mungu awabariki. Kama una swali unakaribishwa kuwauliza makocha wao Paul Materu, Lukio au Anthony. Mtoto wetu Evelyn Marilia tu leo asubuhi alifanikiwa kupata kipaimara. Tunampongeza sana na kumkaribisha katika nyumba ya Mungu. Tuendelee kumwombea Roho Mtakatifu akatende mambo mengi katika maisha yake. Pia mchungaji, tunaomba tumwombee mtoto wetu sababu yuko hapa kanisani. Na sijui kama kuna tangazo lingine. Okay, basi na hapa ndio mwisho wa matangazo. Mungu awabariki sana.
Bwana asifiwe. Napenda kuwashukuru wote. Kama tulivyosikia tangazo la mwisho, mtoto wetu Evelyn Marie Getu amepata kipaimara leo. Kaingia kwenye kuhesabiwa kwa watu wazima kikanisa. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Alikuwa na mafundisho ya miaka 3 na leo ndio kuwa Mkristo mtu mzima kamili. Tunapokwenda kuomba, nitamwomba mchungaji na vile vile Evelyn
Asifiwe. Tumpe basi makofi mazuri sana. Pokea jembe jipya, unasikia furaha, si ndio? Kwa na sisi tumepokea jembe jipya shambani mwa Bwana. Sasa maana sasa hivi ukimtuma anakimbia kabisa na ana nafasi ya kumwambia shetani, we cheza mbali kabisa, na kazi ikaenda. Kwa mshangilia Bwana, everyone welcome. Sisi tumefurahi kusikia umefika, na kabla tujaomba kuna mstari mmoja nitataka kusoma alafu twende kuomba. Amen. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 4 ule mstari wa 4 nasema hivi: ninyi watoto wadogo mwatokana na Mungu, nanyi mmewashinda, kwa sababu yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Hao ni wa dunia, kwa hiyo wanena ya dunia na dunia huwasikia. Sisi twatokana na Mungu, yeye amjuaye Mungu atusikia, yeye asiyetokana na Mungu hatusikii. Katika hili twamjua roho wa kweli na roho wa upotevu. Na Kumbukumbu la Torati sura ile 20 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: kwa maana Bwana Mungu wenu ndiye andamaye kwenda kuwapigania juu ya adui zenu ili kuwaokoa ninyi. Kwa Evelyn, umeingia, lakini natamani kukutia moyo kwamba safari unayoianza, safari unayotembea nayo, lazima utakumbana na majaribu na mazito kuliko ulivyoyaona. Kuna stage ulifika ukasema nitamkimbilia mama, lakini kuna sehemu ulifika sasa unajisimamia. Na kuna watu watamani kujifunza, aidha wadogo zako watamani kujifunza kutoka kwako, umesimamaje, unatembeaje, au marafiki watamani kuona hiyo ujasiri na kazi utakayokuwa nayo. Kwa natamani kwa Kumbukumbu la Torati nasema Mungu ndo anaenda na wewe kukupigania na kuokoe na hao maadui, haijalishi nini kitakuja kwako. Lakini waraka wa Yohana anasema tunatokana na Mungu. Usihangaike na wadunia, wao hawakusikii. Anayekusikia ni ambaye ametokana na Mungu. Kwa hiyo ukikaa hapa hawa wanakuelewa, ukizungumza hawa wanakuelewa, ukipitia gumu ukisema hapa wanakuelewa, maana wanalijua hilo. Lakini ukizungumza na wadunia anasema ni la kawaida. Wadunia atakwambia nenda kwa Kalumanzira, nenda kwa nani, hao ni wadunia, hawakusikii. Lakini ukisikia na Mungu ambaye umetokana na Mungu, kwa sababu asili yetu ni Mungu, wanakusikia na watakwambia kwa kweli tunakutia moyo, tulikwambia tutakuombea, tutatembea kwa pamoja na utafika. Amen. Mungu akubariki. Kanisa, tunaweza tukanyosha mikono yetu juu yake na tukatamka neno la baraka kwa ajili yake. Bwana Yesu, ninasema ni asante kwa utukufu na neema na rehema za kwako. Asante kwa ajili ya binti yako Evelyn, e Bwana. Ulimjua na ulimchagua na ulimuita. Nami namweka mikononi mwako e Bwana kwa kazi kubwa uliyomuitia na mzigo mzito ulioweka ndani yake. Amekamilisha mafunzo yake ya miaka 3 e Bwana. Ni kipindi cha muda mrefu akichuchumilia kukuelewa na kukufahamu. Na sasa imefika nyakati ambazo Mungu anatamani kukua zaidi kwa kimo katika hali ya kiroho e Bwana. Anatamani kujifunza zaidi, maana huu sio mwanzo, sio mwisho e Bwana, bali ni mwanzo, ndio ameanza kazi ya mfalme. Lakini Mungu tunaweka mikononi mwako tena, tukijua yako mengi atakayokumbana nayo. Nasi Mungu tunamweka mikononi mwako tukiamini ulinzi na nguvu zako zitaambatana naye e Bwana. Roho wako hatampungukia, atakaa naye e Bwana. Maana utampa atakaomsikia na kumsaidia na kumuimarisha sawasawa na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante kwa utukufu na neema na rehema ya kwako mfalmani. Natamka baraka juu ya Evelyn katika jina la Yesu Kristo. Natamka baraka juu ya familia yake, juu ya wazazi wake, juu ya ndugu na jamaa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Yeyote atakayemuona asimuone Evelyn, bali kuone wewe e Bwana ukiwa umeng'ara ndani yake, uone utisho wako ukiwa umeng'ara ndani yake. Roho Mtakatifu, karibu sasa, maana hekalu hili ni hekalu takatifu kwa ajili yako. Fanya makazi yako ndani ya Evelyn, sema naye kwa hekima e Bwana, muhekimishe na muimarishe sasa na utukufu wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, tukiomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Mungu akubariki. Niliambiwa tuombe kwa ajili ya mwenzetu ambaye amepata matatizo, ni pigo kubwa.
Kibinadamu ukifikiria na ukakubali kuvaa kiatu chake, ungedhani kwamba ni bora ungekufa wewe hao wakabaki. Kuondokewa na watu sita sio kazi rahisi, ni pengo moja kubwa sana. Inawezekana hao walikuwa na malengo makubwa kama familia, walikuwa wameshapanga vitu vikubwa kwa pamoja kwamba sisi kama ndugu tutafanya hiki, lakini hayo malengo yameisha. Na kinachoumiza zaidi, huwezi ukajua kama wote walikuwa kwenye njia ya kwenda mbinguni. Inawezekana mmoja alikuwa anachuchumia kwamba angalau niwarejeshe ndugu zangu na wenyewe wamjue Mungu ili tukutane huko mbinguni. Inatesa. Lakini si kuumiza tu kufiwa. Anakumbuka kuna sita wameondoka, alafu kuna wengine wako ICU. Hajui watanyanyuka lini na watapona lini. Hapo ndio ikifika hata kula hauli. Ndio ukifika unasema hivi, huyu Mungu yuko wapi? Hapo ndio ikifika unajiuliza maswali magumu kweli kweli. Na kama ungekaa kwa wale ambao ni wadhihaki, hapo ndio wanatumia maneno magumu kuvunja moyo. Wakati mwingine ukimaliza unasema hata kanisani siendi. Lakini Mungu ni mwema, ametuweka sisi wapendwa kutiana moyo, kuimarishana. Kwa mimi niwatie moyo toka kwenye ibada ya leo jioni, pata nafasi, fika. Unapoingia pale, hata kama ana huzuni akikuona anasema kwa kweli hawa wameondoka, lakini Mungu umenipa ndugu, umenipa kaka na dada. Anafarijika ndani, anahisi kama lile pengo limezibika, hata kama huwezi ukaziba kwa kiwango hicho, lakini anahisi kama limezibika. Ana watu wa kulia nao, ana watu wa kuhuzunika nao. Biblia inasema lieni na waliao, chekeni na wachekao. Mwenzetu analia, wakati wetu wa kulia naye. Unaweza kusilia ukatoa machozi, lakini ndani una yale machozi yanatiririka. Na ukitaka kuelewa ninachokisema, vaa kiatu chake. Vaa kiatu chake alafu uone hiyo hali. Hapo unaweza kuelewa nini ambacho au ni kitu gani anaipitia. Kwa natamani tukaombe maombi ya faraja kwa familia nzima, kwa ndugu, kaka na dada. Bwana awashike mkono. Bwana afanyike faraja kwao. Amen. Funga macho yako na mwambie Mungu kitu. Bwana Yesu, wewe ni mwaminifu. Wewe ni kimbilio. Wewe ni tegemeo. Wewe ndio faraja yetu, Mfalme. Nyakati na majira haya tunamsogeza mwenzetu mikononi mwako, e Bwana. Liko pigo lililopita kwenye hali isiyo ya kawaida. Kibinadamu, Mungu, kuondokewa na ndugu sita sio kazi nyepesi. Lakini haitoshi, wako wengine wako ICU. Imefika nyakati matumaini yanakosekana kama kesho tutakuwa nao. E Bwana uliye mponyaji, mkono wako si mfupi, nasi tunakuja kwako kwa unyenyekevu, Mfalme. Nyosha mkono wako kawaguse hao ndugu wawili walioko ICU, e Mfalme. Waponye, wafanye wafanyike faraja kwa ndugu yetu, wafanye iwe tumaini ya kwamba Bwana hata sita ambao wameondoka, Mungu wako sehemu salama. Ninajua wako wengi waliokata tamaa, lakini kwa kuwaponya hao, e Bwana, watafanyika ushuhuda katika familia zao, watafanyika ushuhuda kwenye jamii, watafanyika ushuhuda kwenye dunia, ili Bwana tukajue wewe ndio tegemeo na kimbilio, na yeyote aliyekuita Mungu hukumwaibisha, yeyote aliyekukimbilia hukumwacha.
Bwana ulisimama nao, simama naye e Mungu, mtegemeleze, muimarishe, uzibae pengo kazibe, amani ya moyo ikatawale kwao. Zaidi Mungu, wakumbuke ya kuwa wewe ndio Mungu pekee na ndio tegemeo, na iko kazi uliweka katikati yetu ili tuitimilize Mfalme, maana hiyo ni njia tutakayoipitia, lakini kazi uliyokusudia itimilike kwetu. Walinde na watunze na wainue, na ibada itakayofanyika jioni ya leo, Mungu wape wapendwa uwezo na nguvu za kuhudhuria, wape wapendwa ujasiri wa kuingia, wafanyike faraja kwake Bwana. Aisipo amepoteza kaka na dada, awaone kaka na dada katika Kristo wakimzunguka, wakimpiga piga kifua, wakimwambia mwana wa Mungu, tuko pamoja, kazi ya Bwana itatimilika. Mungu kafungue mlango kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mahitaji yanayohitajika Mungu kayatekeleze, wezesha yapatikane, fungua milango sawa na utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Shetani asipate nafasi ya kutumia kama sehemu ya kiboko ya kuwapiga watakatifu wako, bali Mungu ifanyike sehemu ya ujasiri na kuimarisha imani ya watakatifu wako, ya kujua wote tu mavuno yako, unavuna wakati utakao na unaotesha wakati utakao. E Bwana Mungu, simama sasa na ukatetee kwa uwezo wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na kila mwenye pumzi aseme amina.
Amen.
Jackie, kuna lingine? Okay. Tusimame tuombe sadaka. Sogeza tu. Thank you. Tuombe. Bwana Yesu, wewe ni Mungu ishie, Bwana utoshaye. Watoto wako wa kike na wa kiume wamenyosha mikono yao kukutolea, e Bwana. Ikiwa ndio sehemu pekee uliyotuagiza tukujaribu kwayo, na tuone kama hutafungua milango na madirisha mbinguni utubariki. Sadaka hii walioinyosha mikono yao na kutoa, e Bwana, ikafanyika ufunguo na ukombozi wa maisha yao. Palipofungwa pakafunguliwe, palipo na hitaji ikatimilike. Gusa uchumi wao na vyanzo vya mapato yao, e Bwana. Kazi zao ukaziguse sasa na utukufu wako. Bariki waliokutolea na ambao wakutoa, ili siku nyingine waweze kukutolea Mfalme. Nami kwa mamlaka ulionipa ninaitoa sadaka hii nikiweka mikononi mwako, e Bwana, ukaitakabari na ukaifanye tayari kwa ajili ya kazi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, nikiomba na kushukuru, amen.
Amen.
Tuombe ombi la mwisho. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 18 nasema, nanyi mwafahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, Mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlipokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwana kondoo asiye na ila, asiye na mawaa, yaani ya Kristo. Bwana aliyewainda, aliyewaangazia kuingia kwenu, awaangazie na kutoka kwenu. Enendeni na amani ya Bwana, na tuonane tena katika ibada zingine za katikati ya wiki. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen. Mungu awabariki.